Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukujuza hatua kwa hatua taarifa mbalimbali zinazoendelea kushika kasi. Na nikwambia wanajeshi wa Ukraine wameshambulia kwa kombora mji wa Rylsk katika mkoa wa Kursk nchini Urusi, kwa mujibu wa kaimu gavana wa eneo hilo Alexandra Khinshtein. Kamati ya uchunguzi ya Urusi imeripoti majeruhi. Vile vile kaimu mwenyekiti wa serikali ya mkoa wa Kursk Alexei Dedov ametumwa mjini Khinshtein. Vituo vya kijamii na michezo na nyumba vimeharibiwa kutokana na shambulio la kombora la wanajeshi wa Ukraine kwenye mji wa Rylsk katika mkoa wa Kursk, kilomita 124 magharibi mwa Kursk. Kaimu gavana wa eneo hilo Alexandra Khinshtein anasema kupitia chaneli yake ya Telegram. Vile vile shambulizi la kombora la Ukraine kwenye mji wa Rylsk kwenye mkoa wa Kursk limeua watu 6 akiwemo mtoto. Gavana wa muda wa mkoa wa Kursk Alexandra Khinshtein anasema, namnukuu, kwa mujibu wa taarifa za awali watu 6 wameuawa akiwemo mtoto mmoja. Watu 10 walipelekwa hospitali ya wilaya ya kati ya Rylsk wakiwa na majeraha akiwemo mtoto wa miaka 13. Wote wapo chini ya uangalizi wa madaktari. Kulingana na afisa huyo, data za awali zinaonyesha kuwa uharibifu ulifanyika kwenye nyumba ya utamaduni, shule ya msingi na ofisi ya usajili na madirisha katika majengo matatu ya ghorofa. Gavana huyo wa muda alitaja kushambuliwa kwa makombora kwa Rylsk kwa mkasa mkubwa na akatoa salamu za rambirambi kwa wapendwa na waathiriwa. Khinshtein awali alisema shambulio la Ukraine lilitokea majira ya saa 3:30 usiku. Makombora kadhaa ya HIMARS yalidunguliwa. Vile vile, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine Georgy Tik anasema Ukraine haioni chaguo lolote linalowezekana kwa ajili ya kusitisha mapigano ya Christmas. Anasema hakuna usitishaji vita halisi wa Christmas kwenye meza, alidai wakati wa mkutano huo. Kumbuka waziri mkuu wa Hungaria Viktor Orban alipendekeza kusitishwa kwa mapigano na mabadilishano makubwa ya wafungwa kati ya Urusi na Ukraine wakati wa Christmas. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi mwanamama Maria Zakharova anasema Moscow itazungumzia suala la mashambulizi ya Ukraine kwenye mji wa Rylsk kwenye mkoa wa Kursk katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambao utafanyika kwa mpango wa Urusi. Kumbuka shambulio hilo limewauma sana jeshi la Urusi kwa sababu ni shambulizi ambalo limeangamiza pia raia wake, na hivyo tutarajie kisasi kinaweza kikalipwa hivi karibuni kama ilivyoada kwa wanajeshi hao. Vile vile kamati ya uchunguzi ya Urusi imesema ilianza kuchunguza mashambulizi ya Ukraine kwenye mji wa Kursk mkoa wa Rylsk na kuutaja kama shambulio la kigaidi. Kwa mujibu wa shirika hilo, siku ya Ijumaa wapiganaji wa makundi yenye silaha ya Ukraine walitumia silaha za masafa marefu kufanya shambulio la kombora kwenye mji wa Rylsk katika mkoa wa Kursk ambapo raia walikuwepo. Wanamgambo hao walichagua vituo vya kiraia kama shabaha. Kulingana na data ya awali, watu wengine waliuawa au kujeruhiwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vya ulinzi wa anga vimeangusha roketi kadhaa za HIMARS kwenye mji wa Rylsk katika eneo la mpaka la Kursk la Urusi, huku jeshi la Ukraine likiendelea na mashambulizi ya makombora. Kaimu gavana Alexandra Khinshtein anaripoti. Vile vile vikosi vya wanajeshi vya Urusi vimeanzisha daraja kusini mwa Kupiansk Uzilovoi katika mkoa wa Kharkov na sasa wanakaribia makazi hayo. Kanali Vital Kislov, mtaalamu wa kijeshi kutoka Donbas, anazungumza kupitia TV ya Solovyov Live. Tumehamia karibu sana na Kupiansk kutoka kusini. Mpango ni kupanua madaraja ili tuweze kuzunguka mji wa Kupiansk kutoka kusini na kutoka kaskazini, kuzunguka badala ya kushinikiza. Alibainisha kuwa Urusi pia imeanzisha daraja kwenye ukingo wa kushoto wa mto Oskol karibu na mji wa Kupiansk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile sasa, kwa vile wanajeshi wa Urusi wamepata udhibiti wa makazi ya Zelenovka na Novkomar katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Kurakhove na Velikaya Novosyolka wanaweza kukombolewa haraka zaidi. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa kamati ya chumba cha kiraia cha Urusi, anaripoti. Zelenovka iko kusini magharibi mwa jiji la Kurakhovo na Novkomar iko kaskazini mwa Velikaya Novosyolka. Ukombozi wa makazi hayo unaharakisha mchakato wa kukomboa vituo vikubwa vya vifaa na vituo vya utawala vya jiji la Kurakhovo na Velikaya Novosyolka, kufungua njia ili wanajeshi wasonge mbele kuelekea magharibi kwa nguvu zaidi. Anasema tukiweka huru maeneo ya kusini mwa Urusi kutoka uvamizi wa Nazi, Aliandika kwenye chaneli yake ya Telegram. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, makamishna wa haki za binadamu wa Urusi na Ukraine wamekutana nchini Belarus kubadilishana vifurushi vya utunzaji. No. Vile vile Urusi inashinda mzozo wa Ukraine. Nandan Unnikrishnan, mwanasayansi mashuhuri wa kisiasa wa India na mwenzake mashuhuri katika taasisi ya utafiti ya Observer, anasema tukiangalia mzozo kati ya Urusi na Ukraine, Urusi hakika ina mpango huo. Kuhusu mzozo wa Urusi na nchi za Magharibi, mwanasayansi huyo wa kisiasa aliendelea kusema, ni ngumu kusema kwa wakati huu ni upande gani una mkono wa juu. Urusi inakabiliwa na changamoto halali, hasa jinsi NATO inavyoendelea. Ni wazi hayo yote yanahitaji kujadiliwa, alisisitiza. Vile vile vikosi vya jeshi la Ukraine vimeshambulia makazi mawili kwenye mkoa wa Belgorod kwa kutumia ndege zisizo na rubani na kujeruhi watu wawili katika kijiji cha Repyakhovka katika wilaya ya Krasnoyaruzhny. Gavana mkuu Vyacheslav Gladkov anasema kupitia Telegram. Karibu na kijiji cha Repyakhovka katika wilaya ya Krasnoyaruzhsky, watu wawili walijeruhiwa katika shambulio la drone. Kulingana na gavana huyo, ndege isiyo na rubani ya FPV ilidunguliwa katika mji wa Shebekino. Drone iliweza kulipuka na kuharibu magari mawili. Vile vile maafisa walioteuliwa na Ukraine wanasukuma watu kuondoka katika jiji la Kherson, lakini hawatoi msaada wowote kwa uhamishaji kama huo. Gavana mkuu wa Kherson Vladimir Saldo anasema mamlaka ya Ukraine wanafanya kila kitu kuwafanya watu waondoke Kherson, lakini wakati watu wanaondoka, hata mabasi yanadaiwa kutolewa kuwapeleka Nikolaev au hata Odessa, wanaachwa bila msaada wowote. Kulingana na Saldo, mamlaka za Ukraine pia zinasitisha utoaji wa misaada ya kibinadamu kwa watu. Vile vile, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema kuwa ana nia ya kuendelea kuzungumza moja kwa moja na rais wa Urusi Vladimir Putin kwa matumaini kuwa kwa njia hii atachangia kumalizika kwa mzozo nchini Ukraine. Anasema, nimezungumza na rais wa Urusi na nitazungumza naye tena, Scholz alisema mjini Berlin katika mkutano na waandishi wa habari pamoja na waziri mkuu wa Estonia Kristen Michal. Scholz alidai alikusudia kuweka wazi kwa kiongozi wa Urusi hitaji la mchango wake katika kumaliza mzozo na kuondoa wanajeshi. Anasema, nadhani hili ni jambo linalohitaji kusemwa. Wakati huo huo, Scholz alisisitiza kwamba hakuna uamuzi unaweza kuchukuliwa nyuma ya migongo ya wa Ukraine. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Hapo hapo kwa kansela wa Ujerumani Olaf Scholz pia anasema ametangaza kuwasilisha mfumo mwingine wa ulinzi wa anga wa Iris-T nchini Ukraine. Scholz alikumbuka kuwa jumla msaada wa Berlin kwa Kiev ulifikia euro bilioni 37. Aliongeza kuwa Ukraine inaweza kuendelea kutegemea msaada wa Ujerumani. Kilichopo njiani ni mfumo mwingine wa Iris-T, nadhani utatolewa leo. Kutakuwa na mifumo ya ulinzi ya anga ya Gepard inayojiendesha yenyewe ambayo tutatoa risasi zote ambazo uzalishaji wake umeanza tena. Wakati huo huo, kansela wa Ujerumani alisisitiza kwamba msaada kwa Ukraine unapaswa kupangwa kwa njia ambayo haitasababisha kuongezeka kwa mzozo kwa vita kati ya Urusi na NATO. Hii pia ni wazi sana, Scholz alisema. Kama ulikuwa hujui, jua kwamba Ujerumani ni nchi ya pili kwa uuzaji wa silaha kwa Ukraine baada ya Marekani. Narudia tena, Ujerumani ni nchi ya pili kwa uuzaji wa silaha kwa Ukraine baada ya Marekani. Kumbuka misaada ya silaha inayopelekwa huko ni Ukraine anauziwa na kuna nchi ambazo zinamkopesha. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Marekani na Umoja wa Ulaya zimetumia euro bilioni 310 kwa msaada wa kijeshi kwa Ukraine, kiasi kikubwa ambacho kinaweza kutumika katika maendeleo ya kiuchumi na mahitaji ya kijamii. Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban anasema akizungumza kwenye kipindi cha redio. Anasema, nilipata taarifa kutoka kwa Wamarekani wakati wa mazungumzo yangu nao kwamba Ulaya pamoja na Marekani zimetumia euro bilioni 310 hadi sasa kwa msaada wa kijeshi kwa Ukraine, waziri mkuu alisema. Kulingana na Orban, kiasi hiki cha fedha kinaweza kutumika kuinua kiwango cha maisha katika nchi za Balkan Magharibi hadi kufikia kiwango cha Ulaya nzima au kusaidia nchi za Afrika Kaskazini katika kushughulikia masuala ya uhamiaji. Vile vile, idara ya usalama ya Ukraine imewasilisha mashtaka bila kuwepo mahakamani dhidi ya Alexei Kim, naibu mkuu wa wafanyakazi mkuu wa jeshi la Urusi. Kulingana na data iliyoweza kuchapishwa katika kituo cha Telegram cha shirika hilo, Kim alishtakiwa chini ya vifungu viwili vya kanuni ya jinai ya Ukraine. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama.
Rich Voice Official. Asante.